Huyu mtu ni muoga, I can tell you. Na sisi tunawaambia, na tuko na mambo yake hapo ndani, Mheshimiwa Eugene. So mimi ningependa kuwaambia kwamba mkoa wa Magharibi, nimesikia wakisema kwamba at they want to isolate the mountain, ati kwamba Wakikuyu na watu wa mkoa wa Central Province wako peke yao. We want to assure the nation and we want to assure the people of Central Region kwamba mko na marafiki. You are friends in you. Mko na marafiki pale Western. Huyu Eugene yuko hapo, mimi niko hapo, Salasya hako hapo, Natembeya hako hapo. Mko na marafiki kwa Wakamba. So you are not isolated. So huyo rais anadhania anawa isolate, kumbe anaji-isolate. So we want to assure you that sisi, umesikia ati kuna vyama mingi ambazo zimeshikana, chama ya Wiper, DAP, lakini kuna chama ingine inakuja ya ina jina lakini inakuja. Tungependa kuhakikishia kwamba hiyo chama haitakuwa chama ya mlima vile wanajaribu kuipaka matope. Hiyo chama itakuwa chama ya kitaifa, and we want to pledge our commitment that we are going to work with this coalition. Asante sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Thank you.
Asante sana ndugu yangu Cleo. Sasa nataka nilete rafiki yangu kutoka Gusiiland. Huyu jamaa mnajua ya kwamba kulikuwa na whistleblower alikuwa anaitwa Amenya, lakini the real whistleblower Kenya hii, bunge la Kenya, alikuwa ni Senator nani? Onyonka. This is no, this is the whistle himself. Huyu ndio alifungua Wakenya macho na akawaambia nchi yetu iko hatarini, airport yetu ya JKIA inaenda na kuna mtu anaitwa Adani. Bungeni, it's Senator Onyonka who blew this thing up. Kotini, we were led by our DAP member, the Honorable Tony Gachoka. Huyu ndio aliweka ile petition iliyopeleka Adani kotini. Gachoka versus Adani case. Tony, that was very brave of you. So in court and in parliament, we have fought Adani. As we speak, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka nami na team ambayo tumekuwa nayo kotini ya mawakili, tumekubaliana ya kwamba lazima tufuatilie mambo ya Adani hadi mwisho. Siku ya tarehe 29 tuko tunarudi kotini now for the final phase ya the Adani case. So Senator Onyonka, as I invite you to come and speak to this very distinguished gathering, I want to thank you for your courage, for standing with the people of Kenya inside and outside Parliament. I also want to thank you for coming to Chui House today to represent our brother, Dr. Fred Matiang'i, a man I served with in the last cabinet, a man of great ability, and a man who has agreed and decided to join the winning team, which is at Chui House today. So leo sitaki mseme kubahatisha, hapana. Mambo yalianza kama rumour. Oh, tunasikia Kalonzo na Wamalwa wanaungana. Oh, tunasikia Kalonzo na Wamalwa wanaongea na Gachagua. Oh, tunasikia Kalonzo na Wamalwa wanaongea na Matiang'i. Leo tunataka msikie from the leaders, the horse's mouth. Je, Kalonzo ako pamoja na Wamalwa, ako pamoja na Riggy G na Matiang'i ako nao ama hayuko nao? Mungependa kupata jibu leo? So none other than Senator Onyonka, Senator of the great county of Kisii, will deliver that message from Honorable Dr. Fred Matiang'i. And officially we want to leave these premises with a team that will go out as they broaden the broad-based government. We are going to broaden the opposition and to strengthen it every day to ensure we send Zakayo home. Senator Onyonka, karibu. Asante sana.
Thank you. I would like to Excuse me, I've been losing my voice. I don't know whether it's because I'm growing older. Your Excellency, Vice President Kalonzo Musyoka, the People's Vice President, Honorable Gachagua, my friend, my brother Eugene Wamalwa, chairman of this wonderful party, young party, and everybody who's here. Nimekuja hapa kwa kiajali. I was actually not aware that this meeting was here, but yesterday Dr. Fred Matiang'i called me from where he is. Na wale ambao hawajui, amepewa kazi na World Bank kule Latin America, ambaye alikuwa amepatiwa agreement. Sasa ameamua atawachilia hiyo kazi, atarudi Kenya na yeye atakuja kukuwa na hawa ndugu wetu. Jambo la pili ambalo ningependa kusema ni kuwa ujumbe alionipa ni kuwa ameona kuwa vyama vingi vingependa kumtaja kuwa yeye ndiye atakuwa mwenyeji wa hivyo vyama, lakini amesema kuwa angependa kila mtu angojee, kwa sababu angependa aje hapa azungumze na hawa ndugu zake, ndio sasa ataamua vile tutakuwa tunasonga. Lakini ile message nitawapatia ni kuwa wale ambao tumekuwa tunafanya kazi na chama cha ODM, tumefanya hiyo kazi kwa heshima. Imekuwa miaka 25 tumembeba mzee Raila. Hata wakati mmoja, wakati ilikuwa mbaya sana, sisi tulikuwa tunamshika mzee, tunasema tuendelee mzee, pengine Mungu uweze kujua ya Mungu yako vipi. So ningependa kusema kuwa sisi watu wa eneo la Kisii wote wamesema tunarudi hapa kwa huu mkondo hapa, na wamesema candidate yetu ambaye atasimama urais na hawa wengine as equal partners ni Dr. Fred Matiang'i ambaye amenituma, na huo ndio ujumbe nimeleta. Finally, I want to tell you the last thing he said, and I'll reflect it because I hold it very dear to my heart. This country is in a mess. Can I tell you how your country is in a mess? Let me just use 2 minutes to explain how your country is in a mess. We are the only country where we have a consolidated fund, which is money where all the Republic of Kenya money is kept. No president has ever had access to that money. Not Kenyatta, not even Moi, not Kibaki, not Uhuru. Right now, the consolidated bank, the consolidated account at the central bank is open. We are the only country in the world where we borrow money, it never lands in Kenya, the money goes and nobody asks anything. 2 months ago, Tony, 106 billion. What happened? Nothing. We are the only country where we take state resources. There's a constitution which talks about the money has to arrive at county government at a certain time. And by the way, when the money arrives in the county governments, depending on which side of government you are, most of our governors are taking all that money. And I'm proud to talk about it because I have the evidence. How can a governor pay 860 million for fueling of cars in a county government? That money inafika kwa county, inarudishwa mahali. We are the only country that has got strategic plan for development, whether it is 2030 Karungo. We are 2030, we are 2045, si ndio? Zote zimeisha. Konza City is dead, broke, money has been taken, nobody's working there. Ministry of Health, there are no vaccines, there are no medicines. We don't have a country. We don't have a country. Now we are moving into the military. We have a budget of 3.4 trillion. Now they are going to 4.6 trillion shillings for doing what? Not a single serious government project.
When you ask them where the money is, they say they are paying the debts. When you tell them, show us how much you have paid, they don't say. Sasa ndugu wa Kenya, mimi ningependa kumaliza hivi. Nyinyi wazee mko hapa, kwa hisani yangu binafsi ningependa kuwasihi hivi. Tafadhali mchunge nchi yetu isiende mtoni. We are expecting you to change what has been happening in this country. Don't get power and go back and do the same things that William Ruto is doing. I thought it's important I say that. Finally, I want to say this. All of you have distinguished credit. Mheshimiwa Gachagua, you are tough. You are a very tough nut. Keep it up. As I've heard my brother say, history will vindicate you. Keep it up. Eugene Wamalwa, thank you for your energy.